Akizungumza katika viwanja vya makao makuu ya jeshi Upanga jijini Dar es Salaam muda mfupi mara baada ya kuwaongoza mamia ya waombolezaji kuiaga miili ya wanajeshi hao saba waliouawa wakilinda amani nchini Sudani katika jimbo la Darfur, amesema taarifa za tukio hilo limemhuzunisha, kumsikitisha na kumkasirisha, na kushauri kuwa wakati umefika wa kutazama upya mfumo mzima wa kulinda amani Darfur, hasa kuhusu kiwango cha uwezo wa wanajeshi kujilinda kutokana na ukweli kuwa tayari walinda amani 41 kutoka mataifa mbalimbali duniani wameuawa na wengine 55 kujeruhiwa.
Idadi hii ni kubwa mno, inayohitaji kutafakariwa vizuri na wadau wote. Wakati umefika kuutazama upya mfumo mzima wa kulinda amani Darfur, hasa kuhusu kiwango cha uwezo wa kujilinda wa wanajeshi wanaolinda amani. Hapana budi uwezo huo uongezwe ili kupunguza vifo na majeruhi. Hatuwezi kusema kwamba unaweza kabisa ukazuia, lakini tutapunguza sana vifo. Narudia kuahidi kama nilivyosema kwenye salamu zangu kuwa tutaifikisha rai hii kwa mamlaka husika katika Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, walitazame vizuri jambo hili.
Aidha, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha amekiita kitendo cha wanajeshi hao wa kulinda amani kuuawa ni dhahiri tendo ovu ambao ni mkakati maalum wa waasi kutaka kuhakikisha mpango wa Umoja wa Mataifa katika kuleta amani katika nchi zenye mifarakano hazifanikiwi, huku salamu za Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein zikisomwa na mwakilishi.
Huu ni msiba wa taifa letu lote na tunaungana na nyinyi katika kuomboleza. Tunatoa pole na tunamuomba Mwenyezi Mungu aziweke mahali pema peponi roho za mashujaa hao. Vile vile tunawatakia nafuu ya haraka majeruhi wote wa tukio hilo. Mwenyezi Mungu akupeni moyo wa subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha msiba.
Kitendo hiki cha kushambuliwa kwa vikundi cha kulinda amani kinaweza kuwa ni mkakati maalum vya vikundi vya waasi vinavyotaka kuhakikisha kwamba juhudi za Umoja wa Mataifa katika kuleta amani katika nchi zenye mifarakano hazifanikiwi. Pamoja na dhamira hiyo ovu na mbaya, bila shaka haki itashinda.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi hapa nchini Jenerali Davis Mwamunyange amesema wanajeshi hao walishambuliwa na waasi wakati wakisindikiza na kutoa ulinzi kwa waangalizi wa amani na washauri wa polisi, na kwamba walipopunguza mwendo kutokana na utelezi uliosababishwa na mvua ikiwa ni umbali wa kilomita 25 hivi kutoka Darfur, ndipo waliposhambuliwa.
Ghafla kilianza kushambuliwa na kikundi ambacho hakikuweza kufahamika kikitumia silaha nzito za kivita. Ulikuwa ni mtego wa mashambulizi ya kuvizia yaliyopangwa kukishambulia kikundi chetu. Kwa mujibu wa taratibu za kioperation zinazotumiwa na UNAMID, kikundi chetu pamoja na kwamba hakikuwa na silaha nzito na kikundi chao kuwa ni kidogo, kililazimika kujibu mashambulizi, na mapigano hayo yalidumu kwa zaidi ya masaa mawili hadi kikundi chetu kingine kilipotumwa kuongeza nguvu na kusaidia kujinasua katika ambush hiyo.
Zoezi hilo la kuiaga miili ya mashujaa hao waliouawa nchini Sudani, mbali na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali waandamizi serikalini, huku aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Asha Rose Migiro akisema tukio hilo lisiwakatishe tamaa katika kupigania amani ya watu wengine katika nchi zenye mifarakano.
Tukio hili lisiwe tukio la kukatisha tamaa, liwe tukio la kuwapa changamoto ya kuhakikisha kwamba amani inapatikana na amani inalindwa katika maeneo ambayo yanayo changamoto za kiusalama.
Tunamwomba Mungu awalaze mahali pema na tunaziombea familia zao ziweze kuuhimili msiba huu mkubwa, na wale ambao wamejeruhiwa tunawaombea wapate nafuu ya haraka.
Nyuma yangu ni majeneza ambayo yamebeba miili ya wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania ambao waliuawa katika jimbo la Darfur nchini Sudani wakiwa katika harakati za kulinda amani. Kwa namna yoyote ile, hawa ambao miili yao imelala katika majeneza haya ni mashujaa wa taifa kutokana na ukweli kuwa walikuwa wakipigania amani na haki ya binadamu wenzao. Nikiripoti kutoka makao makuu ya jeshi la wananchi wa Tanzania yaliyoko Upanga jijini Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.